Yesu Kristo. Mahali pote mnapokuwa, tunawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye mara tena ametupatia neema kama na hii, ili mara tena tupate kuzungumza neno la Mungu. Kwa wote ambao mmeshinda katika siku ya Sabato, tunawatakia Sabato njema, na wale bado hawamjajua Sabato, tunawatakia Mwenyezi Mungu awatembelee, awafunulie ili mpate kujua habari za siku ya Sabato. Basi hapa tunakuwa kwenye redio, najua mko wengi kwenye redio ambao mnapenda sana kipindi kile Kanisa la Yesu Kristo. Umujulishe mwenzako ya kwamba muda umewaidia, ni muda wa kuzungumza neno, tukaribishane sote. Umwambie rafiki yako kabisa kipindi Kanisa la Yesu Kristo imekwisha kuadia kwenye redio pendelevu Blessing FM 89.3. Ambia mwenzako, kuna wengi wanatafutaka wanakosa, lakini utamwambia jinsi atatafuta kabisa. Saa ni hizi, tumpatie basi msomaji nafasi wetu ili atupatie namba za simu tupate kuendelesha kazi ya Mungu. Karibu sana msomaji.
Asante wapendwa, mtatuua razi sana, samahani kwa sababu tumeponyokewa kidogo na simu, ila namba tutakayoitumikisha siku ya leo ni namba ifuatayo ni 09 74 024 585, 09 74 024 585. Asante sana.
Asante, tumwombe Mwenyezi Mungu. Baba Mungu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu unaishi milele, uliumba vitu vyote, pia na sisi ukatuumba Bwana. Tunakurudishia sifa na utukufu na rehema, kwa maana vyote ni vyako. Umetupatia neema ya kuishi mpaka sasa, ni upendo wako mkubwa. Tunakuhimidi Bwana, tunakutukuza, sifa zikurudilie. Tunapokuwa kwenye neno lako, tunaomba Bwana wewe pekee utuongoze. Roho Mtakatifu awe mwalimu kwa kila mmoja, ndugu na dada wanaotega masikio neno lako, uwabariki, na sisi ambao tunanena, roho yako ane ndani mwetu. Tunaomba yote yatendeke kwa uwezo na jina tukufu la Mungu mkubwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina. Asante wapendwa wetu katika Kristo Yesu. Najua ya kwamba tunaendelesha mada ambayo tunakuwa nayo siku mingi na watu wengi kabisa wanapendelea ili wapate kuelewa. Na basi hivi tutafuata msomaji wetu ili tupate kumpatia kichwa cha neno cha mafundisho yetu kwenye wiki hii. Sababu leo ni Sabato, inaomba kila mtu apate kuelewa injili ambayo inahubiriwa kwenye redio.
Ndiyo.
Karibu sana msomaji wetu atufungulie kitabu cha Mathayo ili tusikilize ni neno gani ambayo Mathayo anasema 24 mstari wake wa 14. Kuna neno hapo ambazo tunakuya kuizungumzia ambayo nabii aliyasema. Ndugu na dada, na wewe uitegee sikio. Karibu sana.
Kitabu ni cha Mathayo 24:14.
14 inasema,
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na habari njema hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda wa mataifa yote, na halafu mwisho utakuja.
Ndiyo, ndiyo.
Amina.
Bwana Yesu akubariki sana.
Amina.
Yesu ni yeye alizungumza na wanafunzi wake, ambaye akamwambia habari njema hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote.
Pote.
Ndiyo maana kwenye redio, hata njiani, mahali pote, kazi mitume walipewa ni kushuhudia habari njema.
Amina.
Na hiyo habari njema nataka sasa jioni ya leo, kwa usiku huu, Mungu akusaidie upate kuielewa ni habari njema namna gani. Atasoma tena chini usikilize habari njema hiyo itakapohubiriwa, kutainuka maneno makubwa sana. Karibu msomaji.
15 yake anasema hivi: basi wakati mnapoona chukizo la waharibifu lililosemwa na Danieli nabii likisimama kwa pahali patakatifu, yeye anayesoma afahamu.
Anasema hivi, Bwana akubariki sana.
Amina. Amina.
Wakati injili hii itakapohubiriwa, Biblia inasema kutatokea na chukizo la uharibifu ambalo limetabiriwa awali na nabii Danieli.
La waharibifu Danieli. Amina.
Danieli yeye aliona zamani, akaoneshwa wataondosha zabihu safi na kuweka chukizo la uharibifu.
Ndiyo. La waharibifu.
Wakati injili itakapohubiriwa ulimwenguni pote mzima, chukizo la uharibifu litainuka.
Amina.
Manake kitakachoacha mnyama anainuka ni sababu injili itakapohubiriwa itakuwa saa vile inagusa shetani.
Ndiyo.
Sasa mnyama atakasirika na kuinuka ili awatese watakatifu.
Amina.
Lakini mbele hatujakwenda kwenye mnyama na mateso ya watakatifu, Tutaongelea kwanza injili ambayo itahubiriwa ni ipi?
Amina.
Sababu ni wakati watu wote wajue injili ni ya namna gani. Sababu utakutana huko na huko watu wenye wanasema tuna injili, watu wenye wanasema tuna injili. Lakini sasa neno ituletee injili timamu halisi ambayo inapaswa kuokoa dunia ni injili gani, msomaji?
Ndiyo.
Wakolosai. Wakolosai anatuonesha injili ambayo inastahili wa baba, wa mama, madhehebu, wasio na dini, wote wanastahili injili hii waipokee.
Wakolosai
Karibu msomaji wa Kolosai sura 1:24. Haya anasema nini?
Wakolosai 1:24 tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Basi sasa nimefurahi katika mateso yangu kwa ajili yenu, na ninatimiza katika mwili wangu yale yaliyokosa ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, ndiyo kanisa lake. Nami nimefanywa mtumishi wake sawa sawa uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nitimize neno la Mungu, siri iliyofichwa tangu nyakati za vizazi vyote, lakini sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amina.
Endelesha.
Chini 27. Kwao Mungu alipendezwa kuwafunulia utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, iliyo Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Tunayemhubiri tukionya kila mtu na kufundisha kila mtu na akili yote, ili tupate kuleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Kwa sababu hii ninajitaabisha nikishindana na nguvu za kadiri ya kutenda kazi kwake anayetenda kazi ndani yangu kwa nguvu. Amina.
Amina. Bwana Yesu akubariki sana.
Amina.
Paulo anasema mimi ni mhuduma wa injili naitangaza habari njema ambayo nimewekewa kuwa mhubiri wa hiyo injili ambayo ilikuwa siri iliyofichwa tangu vizazi vyote.
Ndiyo. Amina. Nyingi kabisa.
Kuelewa injili hii ilikuwa siri, lakini Mwenyezi Mungu akaifunua ili watu waielewe.
Amina.
Paulo anasema injili hiyo iliyofichwa ni Yesu Kristo ambaye tunamtangaza.
Ni Yesu.
Mitume walitangaza habari za Kristo, sababu kuelewa jina la Yesu Kristo, kuelewa kama Kristo ni Mungu, kuelewa kama mitume walitangaza jina la Yesu Kristo vimekuwa vigumu kwa wanadamu.
Amina.
Shetani amepoteza watu wengi, wanatangaza vitu vingine visivyokuwa injili. Paulo akasema tunayemtangaza ni Yesu Kristo, tunayemhubiri ulimwenguni pote ni Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na anayemwamini ndani ya maisha yake anapata wokovu, sababu wokovu haiko kwa mtu mwingine.
Amina. Ni Yesu Kristo.
Ndiyo maana injili hii mitume walihubiri. Paulo akasema lakini ilikuwa imefichwa tangu zamani, na mpaka leo kwa watu wengi inafichwa.
Ndiyo. Zamani. Ni mficho kabisa.
Wanasema wanahubiri injili, lakini utamuuliza, je, injili yako ni injili gani? Hata kuelezea injili tunapeleka ni injili hii.
Ndiyo.
Lakini maandiko inasema mitume wao, sababu walifuata Yesu, walielewa neno ambalo Yesu alisema ya kwamba tena habari njema hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote.
Pote.
Yesu peke akasema, akaambia wanafunzi wake, inaomba muitangaze. Akawafungua akili ili waelewe na maandiko, waelewe habari njema ambayo itaponesha watu ni jina gani na ni nini watahubiri katika ulimwengu pote mzima.
Ndiyo. Amina.
Na sasa watu watakapoipokea watabatizwa kwa jina gani? Sababu wenye kupokea injili ni wao wanaamini, na baadaye ya kuamini ni wao watabatiziwa.
Amina.
Lakini sasa injili watahubiri ni injili ya namna gani? Kitabu cha Luka sura yake 24 mstari wa 45, Yesu mwenyewe anashuhudia wazi ni kitu gani mitume wangehubiri, ni kitu gani kanisa itahubiri. Kama tutaambia watu wakimbie mnyama na sanamu yake, watakimbilia wapi? Wataamini injili gani? Injili gani ambayo itaokoa dunia? Karibu msomaji.
Kitabu ni cha Luka 24:45.
Anasema
Halafu akafungua akili zao wapate kufahamu maana ya maandiko.
manake wanafunzi nao walikuwa hawajaelewa maandiko, akili zilikuwa zinafungana.
Ndiyo.
Kristo Yesu mwenyewe akafungua nini?
Akili zao.
Akili. Kuna watu wengi wana Biblia lakini akili zinafungwa, wanaisoma bila kuisikiliza.
Amina.
Ndiyo maana Yesu akafungua akili za wanafunzi ili waelewe maandiko.
Zao. Amina.
Maandiko ni Biblia, lakini bila Roho Mtakatifu hautaelewa kitu.
Amina. Hawezi kufahamu.
Anasema tena, ndiyo,
China anasema, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa, Na ndivyo ilivyompasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya tatu. Amina.
Endelesha chini.
Chini anasema, na maneno ya toba na kusamehewa dhambi yahubiriwe kwa jina lake katika mataifa yote, kwanza kutoka Yerusalema.
Ndiyo.
Nanyi ni washuhuda wa maneno haya. Tazama, nitatuma kwenu ahadi ya Baba yangu, lakini ngojeni katika mji wa Yerusalema hata mtakapopata nguvu zitokazo juu. Amina.
Bwana kubariki sana.
Amina.
Biblia inasema wazi, Yesu akafungua akili za wanafunzi ili waelewe maandiko. Akasema ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo angepashwa kuteswa na kufufuka siku ya tatu.
Ndiyo.
Sasa maandiko inasema akawaambia, ninyi ni mashahidi wa maneno haya, tangazeni habari njema ya jina langu.
Haya. Amina.
Rudilia tena karasisi na karaseti, kila mtu apasikie. Yesu anaagiza wanafunzi watahubiri kitu gani? Karasisi na karaseti, anasema
Karansisi anasema hivi, akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa na ndivyo ilivyopasa Kristo kuteswa na kufufuka toka wafu siku ya tatu.
Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa, kuteswa na kufufuka kutoka wafu siku ya tatu.
Karanseti, na maneno ya toba, ya toba na
Maneno ya nini? Ya maanake kusamehewa dhambi. Kama unapenda usamehewe dhambi, kama unapenda uokoke, utoke ndani ya dhambi, uwe mtoto wa Mungu, unafanya nini sasa?
ndiyo. Amina.
Endelesha.
Karanseti, na maneno ya toba na kusamehewa dhambi yahubiriwe kwa jina lake katika mataifa yote, kwanza toka Yerusalema.
Maneno ya toba na kusamehewa dhambi. Maanake mataifa yote ni kuhubiriwa jina la nani?
Amina. La Yesu Kristo tu.
Hauwezi kusamehewa dhambi isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana injili ya kuokoa ulimwengu ambaye inastahili wa baba na wa mama na wa madhehebu waipokee ni kuamini kama Yesu Kristo ndiye Bwana na Mungu na Mwokozi wa maisha yetu. Unapokubali Yesu Kristo unasahini wala unaweka sinyatire ya kwamba unamkubali kwa kubatizwa mjina lake.
Amina.
Sababu mitume walipohubiri, Yesu aliwaagiza maneno ya toba, maneno ya kusamehewa dhambi ni kwa jina langu.
Amina.
Ile mahubiri muipeleke duniani pote.
Pote.
Ile mahubiri muipeleke duniani pote.
Amina.
Hakuambia kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Hapana.
Hapana. Hakuambia kwa jina la mwingine, alisema kwa jina langu mimi watu watahubiriwa na watasamehewa dhambi na watapata wokovu na watapata ondoleo la dhambi, mutayahubiri tangu Yerusalemu.
Ndiyo. Amina.
Wenye walikuwa mashahidi wa maneno hayo ni mitume.
Amina.
Mitume ndio watemanyaji, wale ndio watemwe, washuhuda wenyewe watatemanyaje chenye waliona.
Amina.
Wakati wanakwambia mshuhuda ni mwenye anashuhudia chenye aliona.
Aliona.
Hapana kuambiliwa chenye uliona.
Hapana. Amina.
Kuambiliwa kuna bongo.
Ndiyo.
Hawa mitume ndio wanashuhudia jina la Yesu sababu walikuwa na yeye na ni wao aliwatuma.
Waliona. Amina.
Ndio maana kanisa la Kristo tunajengwa kwenye msingi wa mitume na manabii.
Na manabii.
Inaomba tutembee kadiri mitume walisema.
Ndiyo.
Paulo akasema nini, msomaji?
Ndiyo.
Tuangalie Paulo akafundisha namna gani. Akasema siku za mwisho sasa kutakuwa na watu wengine watakatala hii injili, wanajiletea mainjili zingine.
Ndiyo. Zingine.
Utamsikia anasema oh, tuko na nabii mwingine, tuko na injili na sie ya kwetu kudini yetu. Injili haiko mbili, haiko tatu, ni moja.
Hapana, ni moya tu.
Wagalatia anasema nini? Fungu la Wagalatia tuangalie kama watu watakatala Yesu Kristo, wanakatala kubatizwa mjina lake, wanakatala kumuitika kama vile Mungu, wanakatala kusamehewa dhambi mjina lake, wanatafuta kuingilia fasi nyingine.
Wagalatia nyingine.
Biblia inasema kabisa hao Mungu amewakatala na Mungu amesema watakuwa wamegeuza injili.
Amina.
Wagalatia 1:6 anasema nini?
Wagalatia 1:6 tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ninastaajabu ya kuwa mumemwacha hivi upesi yeye aliyewaita ninyi katika neema ya Kristo, mukageuka kwa habari njema ya namna nyingine isiyo nyingine. Lakini kuna watu wanaowataabisha ninyi, wakataka kugeuza habari njema ya Kristo.
Paulo anastaajabu, anashangala kuona watu wameacha upesi Yesu, wanaingia kwa maneno mengine.
Ndiyo. Yesu mengine.
Paulo anasema si mengine, ni watu wanataabisha mioyo zenu wakitafuta kugeuza injili ya nani?
Ndiyo. Ya Kristo.
Ya kumbe wameshaka igeuza.
Washaka kabisa.
Leo madhehebu zisha yote sababu oga.
Mingi sana.
Batu banakreye madhehebu mingi, dini zinakuwa nyingi duniani, lakini wote hawapatani, hawafundishi sawa sawa, sababu wamegeuza nini?
Nyingi. Ndiyo. Waongo.
Injili.
Injili ya Kristo.
Injili ya mitume ilikuwa ni kutangaza jina la Yesu, na wanaloliamini wanabatizwa mjina la Yesu, na wenye wanaliamini wanaitwa Wakristo wa Yesu Kristo.
Amina. Amina. La Yesu Kristo. Amina.
Lakini leo utakutana majina za madhehebu ni mingi, kila mtu anahubiri injili yake, kila mtu ana kajina kadini yake.
Mingi sana. Yake tu.
Bandugu bapendwa, tumrudilie Mungu.
ambaye ametuwekesha injili ya kweli.
Amina.
Msomaji ataendelea tusikiliza hapo chini.
8 anasema, Lakini sisi,
Anasema nini? Lakini Paulo anasema lakini sisi mitume,
ama malaika ya mbinguni,
hata kuwe na malaika wa kutoka mbinguni anakuya kushanje, anakuya kubadilisha hii message,
tukiwahubiri ninyi habari njema ya mbalimbali na ile tuliyowahubiri ninyi, alaaniwe.
Paulo anasema kama kuna mtu atakuya anasema oh nilioneshwa, Oh nilifunuliwa, oh nililota, oh nilitoka kuzimu.
Alaaniwe. Ndio. Funuliwa,
Kwa wengine wanahubiri sema balikuwa kana shetani kuzimu.
Wengi sana.
Pale banafanya mikutano hapa Goma na Bukavu.
Wengi
dunia nzima, ase nilikuwa kuzimu, oh nilionaka kupepo. Ile haiko mahubiri ya ile, hapana. Biblia inasema, Paulo anasema kama tutaleta mahubiri mengine tofauti na hii ambayo mitume walikuwa nayo ya kutangaza jina la Yesu Kristo.
Amina.
Watu wanatangaza maneno mengine isipokuwa yale. Paulo anasema iwe mimi, hata malaika wa kutoka wapi afanye nini?
Ndio, wa mbinguni Alaaniwe.
Alaaniwe.
Ndio.
Mpendwa, kuna injili inayookoa ni jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na jina la Yesu Kristo tunapoliamini na kulipenda tunashika amri zake.
Amina.
Ndivyo Yesu akasema katika injili kuna alama ya kumpenda ni kushika Ndiyo maana Paulo akasema kama kutakuja watu wengine watakayokatala injili ya kanisa la Yesu Kristo, watakayokatala msingi huu, ewana, Paulo anasema kabisa wale watu watalaaniwa.
amri zake. Kristo, Walaaniwe kabisa.
Ndiyo maana mpendwa, kama unanunua Biblia usikree dini nyingine.
Hapana.
Usilete vyako.
Ndio.
Angalia Petro alihubiri namna gani, alibatiza namna gani. Paulo alipoitwa naye aliamini jina gani, Akabatizwa kwa jina gani, Akahubiri injili gani?
Namna gani? Ndio. Gani?
Ile ndiyo msingi. Kuna msingi ambayo imekwisha kuwekwa. Kuna injili ambayo mitume walihubiri, kuna injili ambayo manabii walishuhudia, na sisi tunapaswa kushuhudia kama wao.
Ndio.
Tusipite kinyume na yale mitume walisema. Hapana kuleta maneno ya madhehebu.
Hapana kabisa.
Hapana kufanya utafiti ya masomo nyume tosha kushule. Hapana, tutembee jinsi Roho anatuongoza.
Amina.
Paulo anasema nini msomaji? Kwa Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 10. Paulo naye akasema inaomba tuwe angalisho, inaomba tuwe makini, tusifanye yale ambayo tunajiundia wenyewe, tusiweke misingi mingi mingi, tusiweke madhehebu nyingi nyingi. Hapana, Paulo anakatala. 3:10 anasema nini?
Wakorinto wa kwanza 3:10 tutasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu, niliyopewa, sawa sawa, mjenga mkubwa mwenye akili, niliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu aangalie namna anavyojenga juu yake.
kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa, sawa sawa, mjenga mkubwa mwenye akili, niliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu Unaona?
Ndio.
Maana Paulo anasema yeye ni mjengaji mkubwa, amekwisha kuweka msingi.
mkubwa, Amina.
Na msingi umekwisha kuwekwa zamani.
Zamani za kale.
Sasa ujiangalie, usilete misingi mingi.
Ndio.
Hapana kuleta maneno ya madhehebu, makanisa zenye haziko mu Biblia.
Oh.
Angalia kama msingi yako inapatana na Biblia.
Amina.
Endelea chini.
11. Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine ila ule uliokwisha kuwekwa.
Paulo anakatala. Paulo anakatala, anasema hata ulete dini uitie hapa.
Ndio.
Unaleta dini unaitia hapa. Ile ni faux, havina mwangaza. Havina mwangaza. Sasa ukaleta misingi za mingi zenye mitume hawakuweka.
Hawakuweka.
Paulo shuka tusikilize.
Narejelea 11.
Ndio.
Maana mtu hawezi kuweka msingi mwingine ila ule uliokwisha kuwekwa.
ndio
Yeye Yesu Kristo.
Yeye nani?
Yesu Kristo.
Yeye Yesu Kristo. Maana msingi lishakawekwa.
Ni Yesu Kristo.
Wa kuhubiriwa ni Yesu Kubatiziwa Jina la Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. ni Yesu Kristo. Amina.
Maana vyote ni ndani ya Yesu.
Ya Yesu tu.
Ukapita kinyume ya Yesu unapotea.
Amina.
Ukapita nyuma ya Yesu, haubatizwe mjina la Yesu unapotea.
Ndio.
Haushike sabato yenye Yesu alibarikia unapotea.
Unapotea.
Kama hauitwe Mkristo wa Yesu Kristo unapotea.
Amina.
Akasema Paulo ya kwamba msingi umekwisha kufanya nini?
Kuwekwa.
Na huyo msingi ni Yesu Kristo. Chini anasema.
Chini anasema 12 yake. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huu dhahabu au fedha au mawe ya bei kubwa au miti au nyasi majani,
ya au fedha au mawe ya bei kubwa au miti, au nyasi, majani,
kazi ya kila mtu itaonekana wazi, kwa sababu siku ile itaonyesha, Itaonyeshwa kwa sababu itafunuliwa na moto.
Bwana kubariki.
Amina.
Unasikia?
Amina.
Aseme kama mtu anakuja kumsingi, anakuja kujenga nyasi, mwingine anajenga na miti, mwingine anajenga na mawe.
Ndio. Nyasi na miti, Amina.
Aseme ole wako mwenyewe kunaleta vyenye havipatani, unapitia kumsingi.
Oh. Kumsingi.
Banasema siku inakuja ile majengo yote ipimwe kwa moto. Tunapojifunza unabii inatuambia neno la Mungu ni moto.
Ni moto.
Ndio maana bakakutana umejenga kumsingi maneno ya ubatizo ya Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Ndio.
Banakuuliza nani alibatizwa vile? Ile manyasi zako zinalungula.
Zinalungula.
Sababu moto itapima kila kitu.
Ndio, kila kitu, kila kazi.
Kama wewe kumsingi ulisemaka oh, mie nahubiriaka injili ya Branham wala ya Muhammad wala ya Kaku Filipe, batakwambia sasa ile unahubiriaka na ile msingi yenu ilitokaka wapi?
Wapi?
Utakosa.
Ndio.
Nikusema ile miti yako inalungula.
Amina.
Kusema wakati wanakwambia neno, neno ndio itajaribu imani za kila watu.
Amina.
Kuna watu wameunda maimani mingi wanazitia ku Yesu.
Ku Yesu.
Wanasema bwana sie tuko ba Yesu. Mimi ukaangalia msingi yao haipatani.
Oh. Haipatani na Yesu.
Mafundisho yabo ni ya kuabudu sanamu.
Kinyume. Amina.
Mafundisho yabo ni ya kuabudu miungu.
Ndio.
Batakuuliza verse sasa, wapi kwenye nabii wala mtume aliabudu sanamu?
Hawana.
Majengo yako itafanya nini? Italungula.
Italungula.
Ndio maana Paulo anasema kwenye injili tunayoihubiri kila kitu kitapimwa kwa nini?
Oh. Kwa moto.
Na moto ni neno la nani? La Mungu.
La Mungu. Amina.
Mpendwa wangu unayetusikiliza mahali pote unapoonekana, elewa ya kwamba Yesu akazungumza akasema, hakika mtu atakapopita fasi nyingine ule ni mwizi na mnyang'anyi.
Ndio.
Njia bora na imani timamu ambayo itaokoa watu ni kuamini Yesu Kristo.
Amina.
Injili ambayo mitume walihubiri wakaishuhudia ni jina la Yesu, Na wenye waliamini wakawabatiza mu jina la Yesu.
La Yesu. La Yesu.
Ndio maana tunawatangazia kwamba misingi zote ambazo mnaona duniani, za kutoka Romi, za kutoka Amerika, za kutoka Angleterre, za kutoka fasi pote, na wengine wanasema Mungu wa Kongo aliye hai, na wengine walisha kreye vya mingi, vile vyote vitachomwa kwa moto.
Amina.
Msingi bora ni jina la nani?
La Yesu Kristo.
Na Yesu aliyasema. Fungula Yohana tusikie jinsi Yesu anasema.
Yohana.
Yohana naye anasema maneno hayo wazi. Yesu akayasema wazi, akayaeleza sura 10 mstari wa kwanza. Haya msomaji.
Kitabu ni cha Yohane 10:1.
Anasema nini?
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kweli kweli ninawaambia ninyi, mtu asiyeingia kwa mlango wa zizi la kondoo, lakini anapanda kuingia pahali pengine, huyu ni mwizi na mnyang'anyi. Lakini mtu anayeingia kwa mlango ni mchungaji wa kondoo. Zamu anafungulia na kondoo wanasikia sauti yake, naye anaita kondoo zake kwa majina yao.
Mstari wa 9.
Kenda yake. Anasema, mimi ni mlango, kama mtu ataingia kwa mimi ataokolewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ataingia na kutoka, naye atapata chakula.
11.
11. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mtu wa mshahara wala si mchungaji, nao kondoo si mali yake.
14.
14 yake. Mimi ni mchungaji mwema, na ninajua kondoo zangu, na zangu wananijua.
16.
16 yake. Na ni nani kondoo wengine?
Ninao.
Na ninao kondoo wengine wasio wa zizi hili. Sherti niwalete vile, na watasikia sauti yangu, na watakuwa kundi moja na mchungaji mmoja.
Amen. Bwana Yesu akubariki.
Amina.
Yesu akasema mimi ni mchungaji mwema, Tena mimi ndimi mlango.
Ndio. Mwema. Mlango.
Anasema wanaopita fasi nyingine wasipoingia kwenye mlango ni wezi na wanyang'anyi.
Na wanyang'anyi.
Mpendwa, elewa ya kwamba kama kuwa mtu atakwambia ubatizo si kwa jina la Yesu, injili haiko jina la Yesu, umwambie uko mwizi na mnyang'anyi.
Ndio. Na mnyang'anyi.
Kuna watu wanapenda kwenda mbinguni me hawapitie mumulango.
Ndio.
Sasa utapenda uingie munyumba, kama haupitie kumulango utaingia munyumba je?
Kumwizi.
Akosi utapita kudirisha, wala utatobola nyumba njoo uangukie ndani.
Ndani ya nyumba.
Biblia inasema njia bora ya kuingia nyumbani ni kupita kumulango.
Ndio.
Na Yesu anasema yeye ni mlango. Tena anasema yeye ni mchungaji wa nini? Wa kondoo.
Wa kondoo.
Anasema kuna kondoo nyingine ambazo si wa zizi hili, watasikia sauti ya mchungaji.
Ndiyo. Sauti ya mchungaji.
Mpendwa wangu, watu wamepotezwa, wazungu wamepoteza wengi, mapasta wamepoteza wengi, mabishop wamepoteza wengi, dunia nzima imepotezewa sana na walimu wa uongo. Lakini injili ya kuokoa dunia ni kuamini jina la Yesu.
Amina.
Yesu aliye Mungu mkubwa, Yesu ambaye anaponesha wababa na wamama pepo za ushirati, pepo za ulevi, pepo za wizi, pepo za kuabudu sanamu, miungu zote ambazo Warumani wametengeneza, ambazo Wagriki walitengeneza, atakaye kuokoa na kukusamehe ni Yesu Kristo.
Amina.
Kama umeteseka na bulevi, umeteseka na tumbako, umeteseka na ushirati, dini zinakutatiza mara nyingi, zinakuaminisha miungu, unachukua masanamu unaziabudu sababu ulifundishwa vibaya, Yesu ni tayari kukusamehe.
Amina.
Anasema kuna kondoo nyingine ambazo hazijafika ndani ya zizi hili, lakini kuna siku itasikia sauti ya mchungaji.
Azizi. Amina.
Sauti ya mchungaji inalilia kwenye redio pendelevu Blessing FM. Sauti ya mchungaji inalilia kwenye redio pendelevu Blessing FM. Sauti inasemeka, kondoo zangu ambazo zimepotea ndani ya Babeli zisikie sauti ya mchungaji.
Sauti ya mchungaji.
Ni wakati ya kuamini jina la Yesu. Ni wakati ya kupokea ubatizo kwa jina la Yesu. Ni wakati ya kuitwa Wakristo. Tunaacha majina za madhehebu ambazo Rumi iliinua, ambazo madhehebu waliyaunda.
Amina. Amina.
Ni wakati wa kutoka ndani ya ukoloni ya wazungu. Ni wakati ya kutoka kwa mafundisho ya giza.
Amina.
Tunaamini kweli.
Amina.
Tunarudia kumsingi wa mitume na manabii.
Na manabii.
Tunaacha hizi mafundisho za giza zote, sababu hizi madhehebu zote zimeinuka, lakini zinafundisha uongo.
Amina.
Ni wakati wa kujua kweli. Mwenyezi Mungu akutembelee. Mwenyezi Mungu akusaidie baba, sababu Yesu akasema, ninajua ya kwamba kuna kondoo nyingine hazijaingia ndani ya kanisa, hazijaingia ndani ya zizi, lakini zitasikia sauti.
Nyingine. Amina. Ndiyo. Sauti.
Sauti hii ikufikie, sauti hii uipokee.
Ndiyo.
Utakapoipokea utakuwa Mkristo wa Yesu Kristo.
Amina.
Majina za madhehebu tena hazitakufuata.
Ndiyo.
Utakapoipokea utaamini injili ya Yesu Kristo ambaye inatoka Yerusalema, haitoki Rumi, haitoki Vatikani, haitoki Amerika, haitoki Angleterre, haitoki Kongo, inatoka Jerusalema.
Amina. Ndiyo. Amina.
Injili hiyo Isaya alikuwa ametabiri akasema, maji ya uzima itatoka Yerusalema.
Ndiyo.
Maji hii ikufikie, neno hili ikufikie, injili hii ikufikie, ukiwa baba, ukiwa mama, ukiwa tajiri, ukiwa maskini, ukiwa mzee, ukiwa mkongwe, ukiwa kijana wala msichana, Mwenyezi Mungu awe na wewe.
Amina. Amina. Ndiyo.
Ni wakati msomaji tena awakabidhi namba, na kama una swali lako uliulize mpendwa.
Amina.
Ni wakati watu waamini injili ya kweli. Kuna injili nyingi za uongo ambazo watu wameziunda kwa sababu ya shule, kwa sababu ya masomo, kwa sababu watu wana njala, wanaundaunda vitu. Lakini acha njala, acha akili yako, tumjogelee Kristo atufundishe injili ya kweli. Karibu msomaji.
Kabla tusome ujumbe ambao umefika, tutarejelea tena namba ili nao ukiwa na ujumbe upate kutuma ujumbe wako.
Karibu.
Namba tunayotumikisha ni namba ifuatayo mpendwa, ni 09 74 024 585.
Ndiyo.
09 74 024 584.
Ndiyo.
Unapokuwa na ujumbe ama kuita, karibu hapo utatupata kabisa. Wa kwanza huyu alisema jambo,
Anasema vipi? Jambo sana.
mututafsirie mambo ya Bamesia ni kama vile Nzabirinda ni mimi Patrick. Ujumbe wake. Mutufasirie mambo ya Bamesia ni kama vile Nzabarinda. Ujumbe wake kabisa.
Asante. Kama unapenda kujua habari za Masihi, Kiswahili inasema Masihi. Masihi maana yake mpakaliwa. Nikisema wakati Kristo anakuja duniani alikuwa na jina hilo ya kuwa ni Masihi, yaani mpakaliwa wa Bwana.
Ndio.
Kristo Yesu ambaye ni Masihi ndiye ambaye anaitwa Yesu Kristo. Ile ye banaita Yoshua, banaita Yashua, banaita Yawe.
Yesu Kristo.
Sasa ule Yawe ndio wanaita Yehoshua Hamashia, yaani Yesu Kristo.
Kristo
Kuna Kiebrania na Kigiriki. Sasa wakati unasema Masihi unasema mpakaliwa.
mpakaliwa.
Mpakaliwa ndiyo hiyo maana. Nikisema ya kwamba kama haujaelewa habari hizo, watu wengi wanaweza kupoteza. Wanakwambia eti Yesu Kristo haiko njo Mungu, banakwambia eti jina ni Yeshua Hamashia, Pengine nimewasikia kwenye redio wanasema hawaamini Yesu, wanaamini Emanueli, lakini nakwambia Yesu Kristo ni jina tumepewa la wokovu.
Ndiyo,
Mungu ana majina mengi, lakini jina la wokovu ambao tunapaswa kusamehewa ndani ni jina la Yesu Kristo.
la Yesu Kristo.
Kristo maana yake Masihi, ule Masihi yani mpakaliwa. Ndiyo hivyo Biblia inatuzungumzia kwamba wakati Filipo alikutana na Nathanaeli wakasema tumemuona Masihi.
Masia.
Huyo Masihi ni yule aliyetabiriwa.
Ndiyo,
Huyo Masihi ndiye Kristo, ambaye sasa na yule mwanamke alipozungumza na Yesu akamwambia tumesikia katika manabii ya kwamba kutakuja Kristo.
ndiyo.
Yesu akamwambia umemuona, ni mimi ambao tunazungumza. Asante sana. Mwingine anasema kama ndugu mpendwa, hiyo ilikuwa ni swali lako la kuelewa habari za Kristo. Yeye Kristo ndiye wa kuaminiwa, na inaomba uelewe ya kwamba Kristo ndiye mpakaliwa na ndiye tunamtangaza tukihubiri habari zake ulimwenguni pote mzima, sababu mitume waliambiwa kushuhudia hiyo jina. Watufungulie Matendo ya Mitume, msomaji, tuangalie jinsi neno inasema. Karibu msomaji, Matendo ya Mitume sura 10, tuangalie ni nini ambayo mitume wanasema hapo kwa ajili ya kushuhudia neno hilo. Matendo ya Mitume 10:4-1 anasema namna gani?
Matendo ya Mitume 10:41 tutasoma, anasema hivi.
Anasema ndiyo,
10:41 anaeleza, anasema hivi.
ndiyo.
Si kwa watu wote, lakini washuhuda waliochaguliwa na Mungu mbele, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye nyuma ya ufufuko wake toka wafu. Akatuagiza tuhubiri watu na kushuhudu ya kuwa ndiye yeye aliyeamriwa na Mungu awe mwamzi wa wahai na wafu. Amina.
Endelesha.
Huyu manabii wote walimshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mtu anayemwamini atapewa usamehe wa dhambi. Petro akingali kusema maneno haya, Roho Mtakatifu akawaangukia wote waliosikia lile neno, na wale wenye tohara walioamini wakashangaa, ndio wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu zawadi ya Roho Mtakatifu ilimiminiwa hata juu ya mataifa vile vile. Kwa maana wakasikia wakisema kwa lugha na kutukuza Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani anayeweza kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Kisha wakamsihi akae kwao siku si nyingi. Amina.
Bwana kubariki sana.
Amina.
Biblia inasema wazi ya kwamba mitume wao ndio wameachiwa kazi ya kutangaza jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, la Yesu Kristo.
Maandiko hapa inasema sisi Mungu ametuchagua ili tutangaze jina la Yesu Kristo, ya kwamba alikufa na kufufuka, na habari zake taitangaza.
Ndiyo,
Sisi njoo watemwe, sisi njoo washuhuda. Chini wanasema na manabii wote walimshuhudia, tangia Samueli, tangia Musa, Isaya, Yeremia, Danieli na manabii wengine walitabiri habari za Kristo, ya kwamba atakayemwamini atasamehewa dhambi kwa jina lake.
walimshuhudia za Kristo. Ndiyo, kwa jina lake.
Unasikiliza kama Yesu Kristo tangia zamani manabii walimshuhudia, walisema Masihi atakuja, walisema Kristo atazaliwa, na ndiyo maana malaika akamkutana Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, na kabla hajazaliwa akamwambia Mariamu na Yusufu, huyu Mariamu atazaa mwana, utamuita Yesu, ndiye atakayeokoa watu wake dhambi zao.
Amina. Zao.
Elewa ya kwamba injili hii tangu awali manabii walikuwa wanasema tunamngojea mkombozi, tunamngojea mkombozi, tunamngojea Masihi, tunamngojea ambaye atakuja kuokoa dunia.
Ndiyo, mkombozi. Ndiyo,
Sasa alipokuja mitume wakawa naye. Sasa mitume wao ndio washuhuda wa kweli, sababu wanasema tuliyekula naye, tuliyeishi naye, ndiye tunayemshuhudia.
ndiyo, kunywa naye. Ndiyo.
Petro angali kuhubiri injili hiyo kwa Kornelio, Roho Mtakatifu akashukia wote waliosikia maneno hayo.
Amina.
Petro akasema hawa wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi.
Kama sisi
Ni nani anaweza kuwazuiza maji ili wasifanye nini?
wasibatizwe
Akaamuru wabatizwe kwa jina la nani?
la Yesu Kristo.
Jina la Yesu linaokoa. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina uwezo. Jina la Yesu linasamehe dhambi. Kama hauliamini hauna uzima.
Mwingine hapa alisema, jambo watumishi wa Yesu, Sasa mie ninashindwaka kuacha tumbako na pombe, ila naamini Yesu, nifanye je?
Anasema je? Jambo sana. Asante kabisa. Mpendwa huyo anasema anaamini Yesu lakini anashindwa kuacha tumbako na pombe.
Ndio.
Mfungulie barua ya kwanza ya Yohane. Hapo kuna maneno ambayo itamsaidia sana mpendwa wetu ule anapenda Yesu lakini tumbako inamkuia shetani, inamtatiza sana kabisa. Mfungulie barua ya kwanza ya Yohane, ajisikie naye kama ana msaada kabisa ambaye itaweza kumsaidia.
Ndio.
Sura 3 anasema namna gani? Utamfungulia sura 3
Yohane wa kwanza 3.
mstari wa 7.
Yohane wa kwanza 3:7 anasema, watoto wadogo, mtu asiwadanganye ninyi. Yeye anayetenda haki ndiye ana haki, kama yeye alivyo na haki.
Ndiyo.
Yeye anayetenda zambi ni wa Shetani, kwa kuwa Shetani anatenda zambi tangu mwanzo.
Ndiyo.
Kwa kusudi hii mwana wa Mungu alionekana ili avunje kazi za Shetani.
Bwana kubariki.
Amina.
Unasikia kama tumbako ingine na kufunga, manake pale ungali wa shetani.
Ndiyo.
Sasa kazi ya Kristo ni kukudelivre wala kukutosha ndani ya utumwa wa shetani.
Kuvunja kazi za Shetani. Ndiyo.
Kusema ile hamu ya tumbako, unapoamini Yesu na mkaribisha maisha mwako, hamu ya tumbako itaisha.
Amina.
Na wengine walikuwa na pepo za ushirati, Yesu akazimaliza.
Ndiyo.
Wengine walikuwa na pepo za wizi, Yesu akazimaliza. Biblia inasema kilichomleta Kristo ni kumaliza kazi zote za shetani.
Amina.
Kama ulikuwa na ulafi ya dhambi, kama ulikuwa na huba ya dhambi, ulikuwa na hamu ya dhambi, unasikia hauwezi kulala bila kulewa, hauwezi lala bila kusharatika, hauwezi lala bila kuvuta tumbako, hauwezi lala bila kuua mtu. Kama dhambi likutatiza, Kristo unapompokea maishani mwako, ana kazi kubwa atatenda ndani mwako, sababu kilichomleta ni kumaliza kazi zote za nani?
Amina.
Za shetani.
Za Shetani.
Pendwa wangu, wengi walikuwa wavutaji wa sigareti, wengine walikuwa wavutaji wa tumbako zozote, sababu tumbako zimekuwa nyingi, lakini Yesu aliwatendea.
Ndiyo.
Tuna imani ukampatia nafasi maishani mwako na wao atakutendea, sababu andiko inasema, ninasimama kwenye mlango ninabisha, atakayekubali na kufungula nitaingia kwake tuchangie.
Amina.
Ukakubali kumfungulia Kristo tu atakutendea, na tumbako utaona kabisa imeshindwa kwa jina la Yesu, sababu kwa jina la Yesu yote inawezekana.
Amina. Inawezekana.
Zambi na mtawala mtu wakati bado hajapata neema ya Kristo, lakini wakati neema ya Kristo inakufikia, Kristo yeye ana uwezo, ana nguvu na mamlaka ya kuvunja kazi zote za nani?
Ndiyo. Ndiyo.
Za shetani.
Za Shetani.
Ndio maana Paulo naye akasema, na alipokuwa mtu wa dhambi sikukuwa na amri, lakini amri ilipokuja nikakufa, nikaacha dhambi, nikawa kiumbe kipya.
Ndiyo. Nikakufa. Amina. Amina.
Wakorintho tena nasema hivi, mtu anapobatizwa mjina la Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, maneno ya kale yamekwisha.
Kipya. Amina.
Sasa mpendo, amini Yesu tu atakutendea.
Ndiyo.
Amini Kristo umkaribishe moyoni mwako. Kama tumbako inakuia kikwazo, itashindwa kwa jina la Yesu. Karibu sana.
Anarejea anasema, ninaamini Yesu ila napenda tumbako na pombe.
Anasema nini?
Oh.
Ile kupenda tumbako na pombe ni sababu Kristo haujamkaribisha maishani mwako. Manake ungao unamuongea kwa kinywa tu, lakini unapomkaribisha maishani mwako atakutendea kazi kubwa. Utasikia hamu ya pombe hauna, hamu ya tumbako hauna, sababu kazi ya Kristo ni kumaliza ile makusudi yote ya shetani, ile kazi yote ya shetani.
Ndiyo.
Ndugu mpendwa, elewa hivi. Paulo anasema ya kwamba nalipokuwa mtumwa wa dhambi, sijaokoka, shetani alitumikisha kadiri anataka, lakini nimesamehewa, na katika washerati na katika wezi na katika uuaji mimi nilikuwa wa kwanza, lakini nimefanya nini?
Ndiyo. Wa kwanza nimesamehewa.
Nimesamehewa. Mpendwa, kama unakubali Kristo maishani mwako, atakutendea, atakusamehe, atakutakasa, kwa maana Kristo ana kazi kubwa maishani mwetu.
Amina.
Ndiyo maana mpendwa, usiwe na mashaka. Kama una imani itawezekana kwako.
Ndiyo.
Kama hauna imani njoo haitawezekana. Lakini ukishakuwa na imani yote yafanya nini?
Inawezekana.
Yawezekana. Hakuna dhambi ya kushindikana kwake.
Ndiyo.
Kwake yote inawezekana.
Inawezekana.
Basi wewe ni tumbako tu. Saulo alikuwa muuaji. Alikuwa muuaji.
Ndiyo.
Alikuwa anaua batu, anabachinja. Bale wenyewe wanatangaza jina la Yesu anabatesa.
Naua.
Lakini alipokwenda Damasco, sauti ikamgongea, shindo ikamgusa, ikamwambia, kwa nini unanitesa?
Unasikia maandiko inatuambia wazi akaokoka na akawa mtangazaji wa Injili, ijapo zamani yeye ndiye alikuwa anasaliti hiyo Injili.
Ndiyo. Wa habari njema. Amina.
Usishangae ndugu, watu wengi wanapofika kwa hii neno wanasemaka haitawezekana.
Oh.
Wanasemaka eski mtu anaweza wacha zambi anaokoka? Ndiyo.
Ndiyo kabisa.
Ezekieli anasema ninachokifurahia mimi Mungu, sikusema nifurahie mwenye zambi akufe, lakini napenda mwenye zambi aache zambi zake.
Aokolewe. Amina.
Chini anasema akaacha zambi zake, maneno ya kale yote na yasahau.
Na sahau.
Ndio maana mpendwa wetu ambaye umetatizwa na zambi ya tumbako, Mungu akutembelee sana. Yesu akuokoe, uwe kabisa umepiga hatua katika maisha. Uvu umekwisha kutambua kama tumbako ni zambi, ile zamiri yo peke iendelee kukugonga.
Amina.
Na unapoigusa useme nimefanya dhambi. Unapoigusa useme nimetenda dhambi. Yesu nikumbuke, uniokoe na mimi nitoke katika ukoloni ya tumbako.
Amina.
Sababu zambi, Paulo anasema zambi ukishaitenda mara nyingi inakufanya mtumwa.
Mtumwa wa dhambi.
Inakufanya mtumwa.
Ndiyo.
Sasa akili yako inakwambia eske ndaweza okoka hii kitu? Hii kitu ndaweza kuipona? Utaipona kwa jina la Yesu.
Amina.
Sababu mahali Yesu anafika yote inawezekana.
Inawezekana.
Ndio maana wapendwa wetu, mada yetu ambayo tunakuwa nayo kwenye meza inasema habari njema itahubiriwa ulimwenguni pote, na habari njema ya kuokoa waume na wanawake ni habari njema ya jina la Yesu Kristo.
Pote. Amina.
Na hiyo ndiyo msingi ambaye inaomba madhehebu yote, ambaye inaomba wapagani wote, ambaye inaomba kila mtu aiamini. Sababu kama hatuiamini, kama hauiamini, andiko imetuambia hakuna uzima.
Ndiyo.
Uzima wa milele tunaipata tukishaamini Injili ya Yesu Kristo.
Amina.
Ndiyo maana mpendo wetu, kama una swali nyingine tutakupa nafasi, lakini utege masikio kwa ajili ya neno hili ambayo tunakwenda kulisoma, ulielewe na ulitafakari moyoni mwako, uelewe ya kwamba kama sisi tunatangaza habari njema, hii habari njema ina nguvu na ina uwezo. Usiwaze ya kwamba ni kitu moja bure. Hapana, damu ya Yesu inatosha kutakasa, damu ya Yesu inatosha kusamehe, sababu wote waliotenda dhambi walipokubali damu ya Kristo inawatakasa.
Ndiyo.
Sababu Paulo anasema kama damu ya mbuzi na kondoo zamani ilitakasa watu, si zaidi sana damu ya Kristo?
Ndiyo. Oh.
Damu ya Kristo inatosha kukutakasa, bora tu ukubali umpe nafasi katika maisha yako.
Yako.
Umkubalie Kristo katika maisha yako, atakutakasa na utapiga hatua katika imani.
Amina. Amina.
Ndiyo maana hapa tunakwenda kusoma kitu ambacho kinaweza acha hautakasiki ni nini. Karibu Yohane anasema nini? Sura 3. Kuna kitu kinaweza acha hautakasike na kinaweza acha hauamini Injili. Kuna kitu kimoja ambalo hapa Yohane akaizungumzia sura 3. Karibu sana. Karibu sana sura 3. Tufungulie hapo mstari wake wa 19. Anasema nini? Utasoma na wa 20.
Kitabu ni cha Yohane 3:19 na 20.
Anasema ndio.
Anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wamependa giza kupita nuru.
Kuna wakati unaweza sikia Injili, sasa kitu kitakachoacha unahukumiwa ni wakati unasikia Injili ya kweli, unaendelea kukang'amania uongo, dhambi zako za zamani, mafundisho yako ya giza ya zamani ya madhehebu.
Oh, zambi tu. Ndiyo.
Unakatala kuamini nuru, unapenda mafundisho ya giza.
Ya giza.
Endelea chini.
China nasema, kwa sababu matendo yao yalikuwa mabaya.
Anasema, unasikia? Aseme watu wanakatala nuru sababu matendo yao ni mabaya.
Nuru mabaya tu.
Endelesha.
20. Sababu kila mtu anayefanya mabaya anachukia nuru.
Unasikia? Yake mtenda mabaya hapendake bukuchi.
Ndiyo.
Anasemaka umwe hii giza ingeendelea umwe nipate kwa kujificha.
Iendelee
Ndio maana wakati injili nakuya watu wanakasirika sababu inaweka vyote wazi.
wazi.
Kile ambacho watu walikuwa hawajue, dini zinaendelea kukifunika, wakubwa wa madhehebu wanaendelea kukifunika. Wakati injili inafika kwenye radio inatangaziwa, watu wanakuwa sasa wazi, macho inafunguka.
Ndiyo.
Sasa wengine wanachukia. Endelea.
Chini yake anasema, wala hafiki kwa nuru, matendo yake yasikemewe. Amina.
Aseme watu wengi wanakatala injili hii kusudi matendo yao yasikemewe.
Ndiyo. Yasikemewe.
Sababu watu wengi hawapendi wakemewe.
Ndiyo.
Watu wengi hawapendi neno iwaguse.
Iwaguse.
Watu wengi hawapendi neno iwabadilishe. Wanapenda tu wabakie ndani ya ukoloni wa dini.
Ndiyo.
Wanapenda tu wabakie ndani ya dhambi. Lakini Paulo anasema wakati nuru inakuja, inaomba uipokee, sababu ukaipokea Ile giza yenye ilikuwa ndani mwako itakwisha, itakwisha.
Takwisha tu.
Ndio maana Paulo aliyazungumza kwa kitabu cha Warumi, msomaji. Paulo aliyasema wazi, akasema injili inapokufikia, hata kama ulikuwa ndani ya giza, kama ulikuwa ndani ya dhambi, kama ulikuwa ndani ya kutojua, lakini ukakubali tu injili, kuna kitu kitafanyika maishani mwako.
Ndio. Amina.
Tufungulie kitabu cha Waefeso sura 5, tusikilize maongezi ya Paulo hapo anapoongelea neno hilo. Mpendwa, elewa ya kwamba hata huko gizani, hata huko ndani ya makosa, hata huko ndani ya kutokujua, utakapokubali injili tu, maneno ambayo inakuwa ndani mwako ya giza itawekwa wazi. Karibu tusomee 5, anasema namna gani? Mstari wa 11, 5:11 wa Efeso. Karibu.
Waefeso 5:11 anasema hivi: Wala msishirikiane na matendo ya giza yasiyozaa matunda, lakini zaidi muyahamakie
Anasema nini? Ndiyo. Unasikia kuna matendo ya nini? Ya giza.
ya giza.
Sasa hii giza haiwezi ondoka bila nuru.
Ndiyo.
Sema uongo haiwezi kutoka bila kweli.
Bila kweli.
Giza haiwezi kutoka bila nuru kukuja.
Ndiyo.
Endelea chini. Banasema tusishirikiane na mafundisho ya giza. Tusikubali mafundisho ya mashetani. Tusikubali mafundisho ya watu, sababu ile ni giza. Endelea chini.
12. Kwa maana ni haya kusema juu ya maneno yanayofanywa kwa siri.
Asema ukaangalia na maneno yanafanyika ndani ya madhehebu, ndani ya mafundisho ya giza, ndani ya manabii ya uongo, aseme inaleta haya.
Haya.
Endelesha.
Lakini maneno yote wakati yanapohamakiwa yanaonyeshwa na nuru. Maana kila kitu kinachoonyeshwa ni nuru. Kwa hivi anasema, amka wewe unayelala na ufufuke katika wafu, na Kristo atakuanga.
Biblia inasema hivi, aseme maneno yote ya giza inapoangaziwa na nuru, nayo inakuwa nuru.
Nuru.
Ndio maana mpendwa, ukakubali injili ya Yesu Kristo, maneno yote ambayo inakutatiza itawekwa wazi. Maneno yote ambayo inakusumbua itakuwa nuru.
Wazi.
Maana chochote ambacho kinakuwa gizani kinapoangaziwa na nuru, nacho hugeuka kuwa nuru.
Nuru.
Ndio maana Biblia inasema sasa, e unayelala amka, Kristo afanye nini? Akuangazie.
Akuangazie
Ni wakati injili ya Yesu iangazie wa baba, iangazie wa mama, na wanapopata hiyo injili wakubali ubatizo kwa jina la Yesu Kristo, wakubali kuitwa Wakristo wa Yesu Kristo, sababu maandiko inasema waliomkubali walipewa uwezo ya kuitwa wana wa Mungu.
wana wa Mungu.
Kama sisi ni wana wa Mungu, tunapaswa pata jina ya baba yetu. Baba yetu ni Kristo, na ndiyo maana waliomwamini na kumpokea wote maishani mwao wanaitwa Wakristo wa Yesu Kristo.
Amina.
Habari njema hii Paulo anasema ni sherti ihubiriwe kwa lugha zote, kwa mataifa yote, ulimwenguni pote, waume na wanawake, inaomba waipokee. Paulo akasema nisipoisema ninaweza kupata adhabu.
Ndio.
Tufungulie Wakorinto sura yake ya 9:16. Paulo akasema ni sherti injili hii niitangaze mahali pote, wa baba waisikie, wa mama waisikie, sababu inahitajika kwa kabila, kwa lugha, kwa jamaa. Ni wajibu wa kila mtu aitapanye kundugu yake, sababu kama hatutangaze neno hili ni ole. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 9 mstari wa 16 inasema namna gani?
Wakorinto wa kwanza 9:16,
Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza,
9:16.
Wakorinto wa kwanza,
Wakorinto wa kwanza 9:16.
wa kwanza 9:16 anasema namna gani? Katika injili hii Paulo anazungumza namna gani?
Wakorinto wa kwanza 9:16 nasema, kwa sababu kama nikihubiri habari njema sina kitu cha kujisifu.
Anasema ninapohubiri habari njema si haiko vya masifa.
Ndiyo.
Hapana. Kutangaza habari njema haiko vitu ya macheo wala ya kujionesha, hapana.
Hapana.
Ni vitu ambavyo Mungu ameagiza mitume wahubiri habari njema bila masifa yoyote.
Chini.
Chini.
Kwa sababu lazima imewekwa juu yangu.
Kwa sababu manake kuhubiri imewekwa juu ya mitume.
Ndiyo.
Manake ni shurti walipewa watangaze habari njema bila kujisifu, lakini wamsifu Yesu.
Wahubiri ya Kristo. Amina.
Bila kujitangaza, lakini wamtangaze Yesu.
Amina.
Bila kujitafutia cheo, lakini watafutie Kristo cheo.
Chini.
Chini.
Ole wangu kama nisihubiri habari njema.
Bwana kubariki.
Amina.
Ni ole wako kama hauhubiri habari njema hii.
Habari njema
Lakini mpendwa, habari njema ya Kristo ni wajibu wa kila mtu kuitangaza. Najua umekwisha kuisikiliza. Najua hata tumezungumza kwa machache, lakini umesikia kama habari njema ambayo inastahili kuhubiriwa ulimwenguni pote mzima ni jina la Yesu Kristo, ambaye alikuwa siri.
la Yesu Kristo.
Watu wengi hawamuamini, hawajue kama ndiye Baba, Hawajue kama ndiye mwana, hawajue kama ndiye Roho. Na ndiyo maana Paulo akasema ni siri kubwa sana.
Amina.
Timotheo wa kwanza sura 3:16. Watu wengi aseme wameshindwa kuelewa siri hiyo, na ndiyo maana injili kuielewa watu wameshindwa. Lakini naomba Mungu akutembelee na wewe ufunuliwe, Mungu akuguse moyo.
Wameshindwa.
Karibu Timotheo wa kwanza 3:16. Anasema nini?
Anasema hivi na pasipo shaka siri ya utawa ni kubwa.
Ndiyo.
Mungu alionekana katika mwili, alihesabiwa kuwa na haki katika roho, alionekana na malaika, alihubiriwa katika mataifa, aliaminiwa katika ulimwengu, alipokewa katika utukufu. Amina.
Bwana kubariki sana.
Amina.
Unasikia Paulo alituambia kama alitangaza habari ya siri. Sasa anarudia tena kwa Timotheo anasema na bila shaka siri ya kumjua Mungu ni kubwa sana.
Ni kubwa sana.
Ndiyo maana injili watu wengi wameshindwa kuielewa sababu hawajue akili za Mungu. Mungu anasema alidhihirika yeye katika mwili.
Ndio. Katika mwili.
Huyo ni Yesu Kristo.
Amina.
Alihubiriwa katika mataifa.
Mataifa.
Injili ambayo ilifika kwa Kornelio ni habari ya jina la Yesu.
Amina.
Alichukuliwa tena katika utukufu. Maandiko nasema aliyeshuka ndiye aliyepanda.
Aliyepanda.
Huyo ni Yesu tu.
Amina.
Sasa kwa kuelewa maneno hayo imekuwa siri.
Siri kubwa.
Imekuwa vigumu kuvielewa.
Ndio.
Sasa nani atatuelezea siri za Mungu? Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa 10. Haya msomaji, inaomba kusudi tuelewe siri za Mungu, tuelewe injili, kuna kitu kinahitajika. Wakorintho wa kwanza sura 2 mstari wa 10, kusudi tujue siri zile zote tutaelezewa na nani?
Wakorintho wa kwanza 2:10 anasema, lakini Mungu aliyafunua kwetu kwa Roho yake, kwani Roho anatafuta maneno yote hata mafumbo ya Mungu.
Anasema Bwana tubariki.
Amina.
Aseme Roho ametufunulia siri zote, sababu Roho ndio anafunua masiri za Mungu.
Ndio. Za Mungu zote.
Pasipokuwa na Roho Mtakatifu hawezi kuelewa injili.
Hapana.
Injili mitume walielewa siku ya Pentekote, wakati walishukiwa na Roho Mtakatifu wakaelewa kama wakutangaziwa ni Yesu.
Amina.
Ubatizo ni kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo.
Uponaji ni katika jina la Yesu.
La Yesu.
Hayo yote utayaelewa ukapata Roho Mtakatifu, sababu kinachoeleza siri za Mungu ni Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Kama unaona watu hawajaelewa injili ni sababu hawajapokea Roho Mtakatifu.
Ndio.
Roho akutembelee, akufunulie mengi dada, akufunulie mengi mama yangu. Mpendwa unatusikia katika sana muda kama na hii, Roho wa Mungu akutembelee na wewe ufunuliwe, uelewe habari njema ya mwisho ambaye itahubiriwa na baadaye mnyama atainuka kupiganisha watakatifu.
Amina. Amina.
Danieli aliyasema chukizo la uharibifu litasimama wakati injili hii itakapohubiriwa ya kuamini jina la Yesu na kupokea ubatizo kwa jina la Yesu, na wanaoamini wanaitwa Wakristo.
Ndio. La Yesu. Wa Yesu Kristo.
Aseme mnyama atachukia, atasimama sasa kupiganisha watakatifu.
Amina.
Ndiyo maana naombea wote neema na baraka ambao wametufuata jioni ya leo, ili mkono wa Bwana uwe juu ya kila mtu, sababu muda wetu unakwenda.
Ndio.
Basi mpendwa wetu, nataka neema ya Mungu ikufikie na wewe uwe mmoja ya wale watakaoamini injili, na wewe uingie kwenye zizi, sababu Yesu amesema yeye ndiye mlango na yeye ndiye mchungaji mwema.
Amina. Ndio.
Waliomtangulia wote waliopita pembeni alisema ni wezi na wanyang'anyi.
Wanyang'anyi.
Lakini ndugu mpendwa, maneno ya Yesu ni matamu sana. Maneno ya Yesu yanatujenga moyo, na ndiyo maana injili hii nataka naomba Mungu akufungulie, Mungu akufunulie, na wewe Roho akuguse uelewe habari za habari njema, sababu habari njema hii ndiyo itahubiriwa ulimwenguni pote, na tayari mwisho utafanya nini? Utakuja.
Amina.
Asante sana wapendwa wetu, sababu muda ni muda kwenye redio, tunakaribia kwenye mwisho na miniti yetu inabakia ni kidogo, na ndiyo maana kama una swali unaliuliza baadaye na miniti imekwisha, kukujibia itakuwa vigumu sana, sababu miniti kwenye redio kama inakwisha ni wakati tunapaswa kuheshimia. Tunashukuru sana kwa wote waliotufuata. Ni kipindi Kanisa la Yesu Kristo ambayo tulikuwa kwayo tunapotangaza habari njema ya wokovu.
Amina.
Basi nawatakia nyote sabato njema, kwa maana tunakuwa katika usiku wa sabato na kesho itapambazuka siku ya kwanza ya juma. Waliotufuata nyote, Bwana Yesu awabariki, na wote waliosikia injili hii, Yesu Kristo awasaidie.
Amina.
Najua ya kwamba kuna watu nyingine wanaleta mafundisho mengine, wanaleta injili zingine, lakini Paulo alisema kama kuna watu watapinga injili hii, wanahubiri kinyume ya mitume, Wanahubiri isipokuwa jina la Yesu, hawaoneshe watu njia ya kweli kama ni Yesu Kristo. Paulo alisema watu wale hata malaika alainiwe.
Alani.
Lakini mpendwa, nakutakia baraka, sikutakii laana, sababu najua na wewe unampenda Kristo, na kama ulidanganywa ulipotezwa, lakini ni wakati wa kutoka katika upotevu. Asante. Yesu awabariki sana. Tunaweza kumpatia msomaji wetu nafasi, kwa maana kuna wengi hawajue programu za radio. Awapatie programu ili mkuwe mnatufuata vizuri zaidi sana. Karibu msomaji.
Asante wapendwa wasikilizaji. Tunakuwa kwenye redio katika kipindi Kanisa la Yesu Kristo siku ya kwanza ya leta, yani lundi na 20h juste, mardi na 19h juste, mercredi na 19h juste, jeudi na 20h juste, na leo siku ya Sabato tunakuwa hapa na 19h juste. Na unapotufata asubuhi mapema ya usiku wa leo utasikia Kanisa la Yesu Kristo. Asante sana.
Bwana Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu kwa maombi ili watu wafuate nyimbo hii.
Asante Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio Mungu.
Tunasema tena shukrani kubwa kwa kazi kubwa ambayo umeitenda jioni ya leo. Jina lako limidiwe.
Himidiwe milele Bwana.
Baba, ulitulinda mchana wote mzima, maana ulisema ya kwamba leo ndiyo siku yako, na Yohana alipofika siku ya leo alitumika katika roho, na sisi umetuwezesha tena tumefika jioni ya leo. Neno lako limetolewa kwa mataifa, jina lako limidiwe Baba.
Asante Bwana.
Basi ni wewe mwalimu mkubwa, tunaacha wasikilizaji wote mikononi mwako, pia na dunia yote, wote wapate kuwageuza wawe watoto wako, waache zambi, waache kuabudu sanamu, waache kufata mambo ya dunia, bali waitwe Wakristo wakutumikie wewe na ukuamini Baba. Utakapoyatenda pia na sisi tutalia asante jina lako.
Ndiyo Bwana.
Bariki mtumishi wako, bariki fundi mitambo pia, wasikilizaji wote wabariki, sote pamoja pamoja nasi hadi mwisho utakapokuja. Tunaamini kwamba utatenda kazi hata siku nyingine utatenda kazi kama hii, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina.
Waliotufuata nyote mbarikiwe na Yesu.